Bana, niko hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa ambapo leo wana Simba, wana Msimbazi wanasema kwamba wana jambo lao, ubaya ukawa ubwela. Wana Simba wameweza kujitokeza wengi wao kweli kweli, na wamejitokeza kwa wingi kwa sababu leo ni siku yao, na wanasema leo ni siku kuu ya Simba Day, ubaya ubwela, na wameweza kujitokeza kwa wingi kweli kweli. Mageti yote yameweza kufurika na yameweza kujaa. Mimi nataka nizungumze na wana Simba, njoo tuzungumze na wana Msimbazi, na hao ndo wana Simba, wanadada hao wamevurugwa kweli kweli, wanaonesha kwamba wao ni mashabiki kindakindaki wa timu hii ya Simba Sports Club. Tuko hapa Taifa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sisi kama Bonatv tunakujuza kila ambacho kinachoendelea katika dimba hili la Benjamin Mkapa, na hao ni wanasimba wanaendelea kufurika kwa wingi kweli kweli katika maeneo haya kuja kushuhudia timu yao leo, kuja kushuhudia wachezaji wao wapya ambao wanakwenda kuikamilisha ile timu ambayo inakwenda kuchuana katika mashindano ambayo yanakwenda kuanza mwaka huu hapa ambapo ligi ndio inakwenda kuanza. Kwa hiyo tushuhudie mengi sana ambayo yatakuwa yakiendelea. Kwa hiyo wana Simba kama hao unavyoona wameweza kujitokeza na wanasema leo ni siku kuu yao, na wako wengi kweli kweli, na kila ninayemuona hapa ameweza kuvalia uzi mpya kabisa wa Simba Sport Club. Hii ni maana halisi kusema kwamba wao ni wazalendo kweli kweli. Sema mji bila wakongwe hauwezi kwenda. Niko na mzee wangu. Kwanza heshima yako baba.
Asante sana.
Hongera kwa kupendeza.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Kwa majina naitwa Ponela Abel Ponela alimaarufu Kidedea.
Kidedea. Mimi naomba nitumie jina la bwana Kidedea.
Safi kabisa. Sawa sawa.
Kwanza nataka nifahamu hili vazi ni kutoka wapi na linaitwaje?
Ili vazi kwa jina naona itakuwa ngumu kidogo, lakini amenikabidhi Bwana Muchacho kutoka Upanga.
Upanga.
Huyu ndo mwanzilishi wa kundi la Kidedea.
Kidedea.
Kabisa kabisa.
Na hili vazi nikilitazama kama lina utamaduni fulani. Huu utamaduni ni asili ya wapi?
Bila shaka hii itakuwa komolo komolo hii. Bila shaka.
Vitu vya Komoro hivi.
Sababu mzee Muchacho alivyoniita jana akaniambia hebu ingia kwenye chumba cha mavazi hiki. Chagua vazi moja hapo, kulikuwa na mavazi matatu. Kwa hivyo mimi nikaona hili zuri zaidi sababu lina nyekundu na nyeupe. Nikaona hili ndo vazi la Simba Sports Club.
Kabisa.
Ikabidi nilipoint hili.
Ukajua hili litakufaa siku ya ubaya ubwela.
Kabisa kabisa, ubaya ubwela, ubaya ubwela, chila umewawa, pamala umewawa. Yaani kesho tena, kesho kutwa tena.
Wacha wewe.
Kabisa kabisa.
Ubaya ubaya, taarifa hii nawapa.
Ubwela. Ubwela.
Nguvu moja manake.
Nawaambia leo tunanoa panga. Show tunaifanya tarehe 8.
Tarehe 8.
Wakija na matokeo watakufa uwanjani.
Maana
Wapewe taarifa, wasije na matokeo watakufa uwanjani.
Leo mnafanyaje?
tunanoa panga
Leo tunanoa panga. Leo tunanoa panga.
Naam.
Ng'ombe anachinjwa tarehe 8. Waambie, wape taarifa hiyo.
Wape salamu.
Wape salamu.
kwa kikwetu,
Maneno umeyasikia?
nguvu ubaya ubwela kwa kikwetu, nguvu moja.
Hey.
Ndio maana Ahmed Ally mmoja sawa na wasemaji 80. Mwekezaji ni huyu Mohamed Gulam Dewji. Simba nguvu moja.
Kwishni.
Nalo moja, na langu moja.
Kwishna.
Nasemaje? Nasemaje? Tukutane kwa Mkapa tarehe 8. Nasemaje? Nasemaje? Tukutane kwa Mkapa tarehe 8. Hey.
Ubaya!
Ubwela.
Ubaya!
Ubwela.
Hatari sana.
Nasemaje? Wachezaji wangu paka leo hakuna anayemjua timu yoyote ile naona ile wapinzani wetu hakuna alomjua mchezaji wetu.
Panga kikosi cha tarehe 8, kipange kikosi cha tarehe 8. Nipangie kikosi cha tarehe 8.
Majina yatamkwa kwa Kiarabu ni ngumu mno.
Blaza, blaza, wachezaji watatu wa Simba tayari umepata, ukienda kuchimba mzizi umepata dawa ya nguvu za kiume. Wachezaji watatu wa Simba. Wape taarifa hiyo.
Wanasimba mnaonekana msimu huu mnajiamini kweli kweli.
Ni kweli.
Nini kinawaaminisha na kusema kwamba msimu huu Simba ni ya moto?
Hiki kiburi chote kinatokana ya kwamba Simba imesajili vijana na hao vijana ambao wamesajiliwa tukiangalia upande wa pili wamejaa wazee. Kwa hivyo naamini kabisa tutawakimbiza vibaya mno.
Mtawakimbiza?
Vibaya mno.
Kwa hiyo wajipange.
Wajipange.
Unalizungumzia vipi swala la tarehe 8?
Watu wawe wapole. Na ndio maana leo Matola amesema hata weka kikosi kamili atachanganya changanya tu ili kuwaficha yule kunguru asiweze akasoma mfumo wa Simba.
Na leo tunafisha makucha.
Kabisa.
Ila tarehe 8 ni balaa.
Tarehe 8 Bwana, mimi nikushukuru sana mzee wangu, nikuache uendelee kuenjoy burudani.
Ni balaa. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Nakutakia kazi njema.
Asante sana. Bwana, hii ni Simba Day na wanasema ubaya ni ubwela. Nilikuwa na mzee wangu kutokea Msimbazi, ni shabiki lialia, shabiki kindakindaki. Anasema leo wanaficha makucha ila tarehe 8 Asante sana.
Tunachinja.